Tutakumbuka mkoa wa Morogoro yalichukuliwa maamuzi magumu, nadhani kama miaka miwili mitatu iliyopita, watumishi wote wa sekta ya ardhi kwa asilimia kubwa zaidi ya 90 waliondolewa na wakaletwa wengine katika halmashauri zetu. Lakini tunao watumishi watatu ambao walipangiwa hapa kwa maana ya wilaya ya Kilosa. Mmoja alikuwa anatoka Dodoma jiji, Wiliam Njiha, afisa ardhi, hajaripoti mpaka kesho. Kasese Karoli Ntolela, huyu ni fundi sanifu upimaji, anatoka Kigamboni, manispaa Kigamboni, naye hajaonekana. Lakini kuna Hassan Rashid Ally, afisa ardhi msaidizi mkuu, anatoka Chalinze. Hawa wote waliletwa hapa na hawajaripoti. Nimemwelekeza kamishna ili aweze kuanza sasa taratibu zile ambazo zinatakiwa, kwa maana kupitia ofisi ya katibu mkuu ambaye ndiye mwenye dhamana na ajira yao, mwenye dhamana na mamlaka ya nidhamu, ili hatua za kinidhamu kwa watu hawa zichukuliwe. Hatuwezi kuendelea kuwa na watu ambao tunawahesabu wako wilaya Kilosa alafu Kilosa hawapo, alafu huku migogoro ni mingi ni mingi isiyoisha, kumbe kuna watumishi ambao hawajafika. Kwa hiyo hatua za kinidhamu zichukuliwe kwa hawa watu watatu watumishi, na ile hali ya kutaka kuona nani anakuja hapa, kwa sababu bajeti ndio kwanza tumeianza, tutaona ni nani wataletwa katika wilaya yetu ya Kilosa ili kuweza kuona kuja kupunguza kero na migogoro iliyoko hapa.
Tungependa tubakize migogoro ya mtu na mtu, lakini ile migogoro ya jumla hii ya watu wajanja kuja kupenya penya na kununua ardhi kwa sababu ya kuwalalia viongozi wetu au kuwapa rushwa, tunataka tulikomeshe kwenye mkoa wetu wa Morogoro. La pili, Mheshimiwa Waziri, umesema vizuri, tutaunda timu ya wataalamu kuja kubainisha mipaka. Tuwaombe sana sana kati ya kijiji na kijiji tuandae alama za kudumu. Hizi alama za kuweka beacon na kificha, ndio tunapata viongozi wasiokuwa adilifu wanauza ardhi mpaka ya kijiji cha mwenzake. Kwa hiyo tutakuja na wataalamu wataweka mipaka kwa kuifufua, lakini pia tutabidi tuweke alama za kudumu za kuonekana kama zilizoko barabarani za TANROADS. Tukifanya hivyo jambo letu litakuwa limeisha.
Urasimishaji utaanza hivi karibuni. Maana yake ni kwamba inaenda kuondoa hiyo kero ambayo sasa hivi inalalamikiwa kwa watu kuchukua hela kidogo kidogo kwa kutoka kwa wananchi au wanyonge. Kwa tunaamini kwa kupanga, kupima na kumilikisha kwa mujibu wa mpango uliopo utatusaidia katika kupunguza hiyo kero na kuondoa gharama ambazo serikali imeshatumia katika kuandaa michoro ya mipango miji.
Ya mgogoro wa ardhi hususan baraza la kata ya Dumila ni chafu. Naongea hivi kwa uchungu. Na kesi mimi na mkuu wa wilaya tunakwenda kuyasikia nyumbani. Baada ile mahakama inapotoa hukumu au inaposomwa kesi yanaishia kule kule ofisini, unayakuta nyumbani. Ndio baraza la ardhi la kata hii ya Dumila, mgogoro anayesababisha mingi sana ya ardhi, baraza la ardhi la kata hii. Tuna wajumbe sisi wanatuwakilisha kijiji cha Mkundi. Mnafanya kesi unafika mweza kishafika na pikipiki au ukirudi unalikuta tayari na matangazo ya vifo.